Jeshi la Israel linadaiwa kutekeleza mashambulizi ya anga katika uwanja wa ndege wa Sana'a na bandari ya Ras Issa eneo la Hodeidah nchini Yemen na kuwaua watu watatu papo hapo. Kwa mujibu wa tovuti ya Reuters, watu wawili kati yao waliuawa katika shambulizi ambalo limetekelezwa na Israel kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sana'a nchini humo, na mwingine aliuawa kwenye kombora lililopiga kwenye bandari ya Ras Issa iliyopo eneo la Hodeidah nchini humo. Mashambulizi hayo ya Israel pia yanatajwa kuwa yamejeruhi takriban watu 11 katika maeneo hayo. Miongoni mwa walionusurika kuathiriwa na mashambulizi hayo ya Israel yaliyolengwa uwanja wa ndege wa Sana'a ni pamoja na kiongozi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye alikuwa nchini Yemen wakati wa mashambulizi hayo ya anga yanatekelezwa. Dakika chache baada ya mashambulizi hayo, Tedros aliandika na kuchapisha kwenye ukurasa wa akaunti yake ya X, yani zamani Twitter, kuwa namnukuu: "Wakati tukisubiria kuingia kwenye ndege yetu kutokea Sana'a saa kama mbili zilizopita, ghafla uwanja ulikuwa chini ya milipuko ya makombora kutokea angani. Mmoja wa wahudumu wa ndege yetu alijeruhiwa na wawili tulielezwa kwamba wamefariki. Eneo la kuongozea ndege limeharibiwa vibaya na eneo la kusubiria ndege pia, bila kusahau njia ya kurukia." Mwisho wa kunukuu. Alisema wasafiri wenzake wakiwemo kutoka Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya wako salama na kwamba watahitajika kusubiria kwa muda ili kupata namna ya kuondoka nchini humo. Kiongozi huyo aliongeza, namnukuu, "Tunatoa pole kwa familia ambazo zimeguswa kwa kuondokewa na wapendwa wao ama ndugu zao kujeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo." Mwisho wa kunukuu. Saa kadhaa baadaye, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alijitokeza hadharani na kudai kwamba jeshi la taifa hilo IDF linaendeleza mashambulizi yake nchini Yemen hadi pale lengo lao litakapotimia. Katika kipande cha video alichokipakia kwenye akaunti yake ya YouTube na Telegram, Netanyahu anasikika akisema, namnukuu, "Tuko makini kuhakikisha tunatokomeza tawi lingine la ugaidi linaloungwa mkono na Iran. Tutaendelea hadi tutakapokamilisha kazi yetu." Mwisho wa kunukuu, alisema Netanyahu. Kwa mujibu wa ofisi ya waziri mkuu huyo, Netanyahu alikuwa akifuatilia mwenendo wa mashambulizi hayo kutokea kilipo kituo cha anga cha kijeshi jijini Tel Aviv, akiwa na waziri wake wa ulinzi Israel Katz na mkuu wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi na Meja Jenerali Tomer Bar. Tayari leo asubuhi kundi la Wahuthi wa Yemen wamedai kutekeleza mashambulizi ya kulipa kisasi nchini Israel, na mashambulizi hayo yamethibitishwa na msemaji wa wanamgambo wa Kihuthi Yahya Saree. Saree amesema makombora yao yamepenya na kupiga maeneo mbalimbali ya jiji la Tel Aviv nchini Israel saa chache baada ya milipuko kusikika katikati ya jiji hilo. Kwa mujibu wa Saree, mashambulizi yao pia yalilenga kupiga eneo la kijeshi lililoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion nchini humo. Namnukuu, "Makombora yetu yamefanikiwa kufika tulipolenga na tunaendelea kufuatilia mwenendo wa madhara yaliyosababishwa na makombora yetu nchini mwao," amesema Saree kupitia taarifa hiyo. Wakati huo, Israeli haijatoa kauli yoyote kuhusiana na madhara yaliyosababishwa na mashambulizi haya ya Wahuthi wa nchini Yemen. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imelaani mashambulizi ya Israel nchini Yemen na kudai kwamba ni kuhatarisha usalama na amani ya dunia. Kupitia taarifa yake kwa umma, Irani imesema, nainukuu, "Haya matendo ni wazi kwamba yanakiuka na kuvunja amani na utulivu wa kimataifa na ni uhalifu usiopingika. Hatutakoma kuendelea kuwaunga mkono watu wasio na hatia na wanaoonewa na eneo la Palestina na taifa la Yemen," amesema msemaji wa wizara hiyo Esmail Baghaei. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo wa Hamas nchini Gaza wamelaani mashambulizi hayo ya Israel katika maeneo yanayokaliwa na Wahuthi nchini humo. Taarifa yao kwa umma iliyonukuliwa na Reuters inasomeka kama ifuatavyo, na inukuu, "Hamas inalaani vikali ugaidi unaotekelezwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya ndugu zetu wa Yemen, ikiwemo kulenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sana'a na bandari ya Hodeidah." Mwisho wa kunukuu. Tangu kuanza kwa uvamizi wake katika mataifa ya Magharibi hususan Gaza, Palestina, Oktoba 7, 2023, jeshi la Israel limesababisha vifo vya zaidi ya watu 48,000 huku zaidi ya 120,000 wakijeruhiwa.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Bunge la Korea Kusini limepiga kura ya kutokuwa na imani na kaimu rais wa nchi hiyo Han Duck-soo, zikiwa zimepita wiki mbili pekee tangu aliyekuwa rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol atangaze kuachia wadhifa huo. Kura hiyo ya kutokuwa na imani imepigwa leo Ijumaa Disemba 27, 2024 kwa lengo la kumng'oa Han madarakani, ambaye kabla ya kukaimu nafasi hiyo alikuwa waziri mkuu wa Korea Kusini akitokea chama tawala cha People Power Party PPP. Uamuzi huo ni mwendelezo wa mtikisiko wa kisiasa wa Korea Kusini ambalo linatajwa kuwa taifa la nne kwa ukubwa kiuchumi barani Asia, ambapo mtikisiko uliowahi kulikumba taifa hilo ni ule wa janga la kiuchumi lililoyakumba mataifa ya mbalimbali kati ya mwaka 2007 hadi 2009. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, kung'olewa kwa Han kumeshinikizwa na chama cha upinzani bungeni cha Democratic Party DP, jambo lililoibua sintofahamu nchini humo. DP ambayo ina uwakilishi wa wabunge 170 kati ya 300 wa bunge la nchi hiyo imeshinikiza kung'olewa kwa Han madarakani kwa kile ilichodai anamkingia kifua Yoon Suk Yeol kwa kupiga dadadana uteuzi wa majaji watatu wanaohitajika kutimiza idadi ya majaji ambao inatosha kuidhinisha kung'olewa kwa rais wa taifa hilo madarakani. Hata hivyo, chama cha PPP anachotokea Han kimemtetea na kudai kwamba mwenye mamlaka ya kuwateua majaji wa mahakama hiyo ni rais aliyechaguliwa na wananchi wa taifa hilo. Ili kumwondoa Yoon madarakani rasmi, angalau wanahitajika majaji sita, yaani kati ya tisa, wa kubariki uamuzi wa rais aliyoko madarakani kung'olewa ofisini, jambo ambalo pamoja na Yoon kutangaza kuachia ngazi, bado uamuzi huo unapaswa kupewa baraka na majaji hao. Hadi sasa mahakama hiyo ya juu nchini Korea Kusini ina majaji sita pekee kutokana na majaji watatu kustaafu utumishi wao mapema mwaka 2024 kabla ya sakata hilo kuibuka. Mahakama hiyo ilitarajiwa kuanza usikilizwaji wa madai ya kumng'oa madarakani Rais Yoon leo Ijumaa, na inaweza kuichukua mahakama hiyo hadi miezi 6 kufikia uamuzi wa shauri la aina hiyo. Yoon alijikuta akijipalia makaa ya moto Disemba 4, 2024 baada ya kutangaza kwa umma kuwa taifa hilo litakuwa chini ya usimamizi wa sheria ya kijeshi, yaani martial law, jambo lililopingwa vikali na wabunge wa upinzani na kuwalazimu wananchi kuingia mitaani kupingana na tamko hilo. Kwa mujibu wa Yoon, alifikia uamuzi huo baada ya kuona dalili za uvamizi kutoka nje ya nchi na uwepo wa mapandikizi katika serikali yake kutoka Korea Kaskazini, jambo alilodai namna pekee ya kunusuru taifa hilo ni kuliweka chini ya sheria hiyo ya kijeshi. Hadi sasa robo tatu ya wabunge wameshapiga kura ya kung'olewa kwa mrithi huyo wa Yoon, japo bado haijawekwa wazi iwapo mbinu hiyo inaweza kufanya kazi hadi kwa rais anayekaimu wadhifa huo. Hata hivyo, chama cha DP kinaamini kwamba kwa kuwashawishi wabunge takriban 151 kati ya 300 kuridhia kupiga kura ya kumng'oa Han madarakani kunaweza kufanikisha matamanio yao ya kumwondoa katika wadhifa huo na mtangulizi wake. Mbali na DP, vyama vingine vikiungana na PPP vinawakilishwa na wabunge takriban 192, na hivyo DP imeshawashawishi wabunge angalau 8 kujiunga nao ili kufikia lengo hilo. Kung'olewa kwa Han madarakani leo kunampa nafasi naibu waziri mkuu na waziri wa fedha wa taifa hilo Choi Sang-mok kukaimu kiti cha urais wa taifa hilo. Ijumaa ya wiki iliyopita, Choi alionya kwamba kung'olewa kwa Han madarakani kunaweza kuleta madhara ya kiuchumi ndani ya taifa hilo na kuwaomba upinzani kutafakari upya juu ya uamuzi wao huo dhidi ya kaimu rais huyo. Namnukuu, "Uchumi na ustawi wa maisha ya watu wa Korea Kusini bado haujatengemaa kipindi hiki cha mtikisiko wa kisiasa, na bado uchumi wetu hautaweza kukabiliana na hali ya kisiasa iliyopo," alisema Choi alipozungumza na vyombo vya habari. Takwimu zinaonyesha sarafu ya Korea Kusini imeshuka thamani kupindukia dhidi ya dola ya Marekani hadi kiasi cha 1480 kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2009 wakati janga la kiuchumi lilipoyakumba mataifa mbalimbali ulimwenguni. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.